Naam, basi mtazamaji, ndio mwanzo mkoko na Alika Maua kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu basi mtazamaji, ili tuweze kuangazia na ugonga vichwa vya habari katika sehemu tofauti za humo nchini. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, tupate vidokezo. Hatimaye gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amekamatwa baada ya kujisalimisha katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na tuhuma za ubadhirifu wa pesa za umma. Aliyekuwa mbunge wa Starehe Maina Kamanda amtaka jiuzulu mara moja.
The governor was out of town, and there was a miscommunication in the first letter that came out from the DPP.
Wale ambao wanapelekwa kotini wasije wakaenda karibu na ofisi zao.
Sisi hatutakubaliana na kubadilishwa kwa katiba kupunguza mzigo.
Chama cha wanawake wa bunge chasema kitaunga mkono mswada wa Ekuru Aukot wa kufanyia katiba marekebisho, lakini kuna baadhi bado wanapinga. Na kituo cha kuwasaidia wasichana wanaopata mimba za mapema kimefunguliwa katika eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi. Naam, basi mtazamaji wa KTN News, ungana nami kutoka sasa hadi mwendo wa saa 11 niweze kupasha yanayojiri. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu hatimaye amekamatwa na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC baada ya kujisalimisha katika makao makuu ya tume hiyo hapa jijini Nairobi. Waititu alikuwa hajulikani aliko tangu siku ya Ijumaa baada ya kiongozi wa mashtaka kuamuru maafisa upelelezi wa jinai kumkamata kuhusiana na shutuma za ubadhirifu wa pesa za umma katika kaunti ya Kiambu. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho pamoja na maafisa wengine wa kaunti hiyo ili kujibu mashtaka ya ufisadi. Wakili wa Waititu Kipchumba Karori amekuwa akizungumza na waandishi wa habari.
What we are here to just clarify the misleading statements that have been in the media, a section of the media, that the governor was on the run. The true position was that the governor was out of town, and there was a miscommunication in the first letter that came out from the DPP. It showed a different date. But yesterday, he came in quite late in the evening, and as you are aware, the directive from the CEO was that he reports here. And we thought it wise to come this morning, and that's why we were here by 8:30. So I think there is nothing much to say. But you cannot run away from the justice system unless we are a different country. But in this country, you can't run away from the justice system. We have the police, the NIS, the DCI, and even the EACC themselves. So it is not possible to say that a governor who has a police escort ran away. So I think also we need to clarify some of those things.
Na mtazamaji, wakati huo huo, mbunge maalum Maina Kamanda amemtaka gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ajiuzulu mara moja baada ya kukamatwa kuhusiana na tuhuma za ufisadi.
Ya kwamba Maina Kamanda, ukishikwa na wizi, wewe step aside mpaka uchunguzi ufanywe. Sisi tumekubaliana na hayo. Wale ambao wanapelekwa kotini wasije wakaenda karibu na ofisi zao. Onda ilitolewa.
Kwingineko basi, mtazamaji, chama cha wanawake wa bunge KEWOPA kimesema kuwa kitaunga mkono mswada wa Ekuru Aukot kufanyia katiba marekebisho katika kampeni yake kwa jina la Punguza Mzigo. Mwenyekiti wa chama hicho Wangui Ngirici amesema kuwa mswada wa kupunguza mzigo unatoa fursa zaidi kwa uwakilishi wa wanawake bungeni. Kwingineko, mbunge wa Kilifi Owen Baya anasema atapinga mswada huo.
Kuna maneno ya BBI ambayo ilianza kuokota maoni. Sasa ningependa niseme BBI, jamani, wacheni kutumia pesa zetu tena. Aukot ameleta hii referendum Raila na watu wako ndio mlikuwa mnataka, sasa referendum ndio iko hapa. Sasa wacha tuendelee na hii kupunguza mzigo, kwa sababu why do we need anyway to go on kwenda kusema ati tunataka referendum, tunataka referendum? Huyu jamaa amefanya juhudi na amefanya kulingana na katiba, what we should do as per the Constitution of the Republic of Kenya. So mimi kama Wangui ambaye ni president wa mama ambaye amechaguliwa, nimekuwa napiga raundi huku Kenya mzima nasema I want two thirds gender rule, si ndio? Si Aukot ameleta 50-50. Sasa nitaongea niseme nini? Si nasema hii ya Aukot tunasonga nayo.
Nasikia kuna jamaa wanasema kuna kitu inaitwa punguza mzigo. Si umesikia hiyo maneno? Mimi nataka kusema kwamba sisi hatutakubaliana na kubadilishwa kwa katiba kupunguza mzigo kama jambo la mashamba ya watu wa pwani haitakuwa katika ile katiba wanataka kubadilisha. Hiyo sisi hatutakubaliana. Nimeisoma ile bill, na katika ile bill wameweka mambo ambayo sisi watu wa pwani haituhusu. Mimi wanasema haituhusu kwa sababu mambo ambayo mtu wa pwani anataka mashamba yarejee kwa watu wa pwani. Ama mnasemaje? Mashamba yote yarudi kwa watu wa nini? Wa pwani. Na that's the first constitutional amendment which we will demand tukienda katika mambo ya constitution. Mambo ya rasilimali za watu wa pwani and managing the resources of the people of the coast, tunataka iwe katika ile katiba mbadala. Hiyo tutasupport.
Naam, basi mtazamaji, tuelekee sasa katika kaunti ya Kilifi ambapo mradi mpya wa kuwasaidia wasichana waliopata mimba za mapema umezinduliwa katika eneo la Marafa ili kutoa mafunzo ya ujuzi kama vile ususi, ushonaji nguo na ujenzi wa nyumba. Ni mradi ambao umezinduliwa kwa ushirikiano baina ya Sauti ya Wanawake Magarini na shirika la Action Aid na umegharimu kima cha shilingi milioni 4. Mwakilishi wa shirika la Action Aid Bi Jen Kigen ameelezea kwamba mradi huu bila shaka ni muhimu kwa kina mama na wasichana walioacha shule mapema na kuwa utawasaidia kupata ujuzi utakaokimu maisha yao.
Gari tafuta mtu Action Aid tumalize sasa hivi.
This particular project we're launching today was as a result of ActionAid tackling barriers to education. The history of Kilifi for a while has been around a lot of children, especially girls, dropping out of school because of teenage pregnancy. So ActionAid sat with the community and especially the Women's Network, and we came up with a solution. And the key solution was building the capacity of the girls, building their confidence, and looking at how we can connect. How do we ensure that they get some skills and empower them economically to take forward.
Kwingineko, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa amesema kuwa anaunga mkono juhudi za punguza mzigo kufanyia marekebisho katiba, akisema mapendekezo yaliyo katika mswada huo yatatoa suluhu kwa matatizo mengi yanayowakumba Wakenya.
Bill ambayo inatupeleka kwa referendum, na kama kuna kitu ambacho kitatupendeza zaidi na wale wanaotudanganya kwamba wao ni champions wa devolution, basi hii bill ya Aukot lazima watu waingize maanani. Mimi naisupport kama mwanamke, maanake gender inequality has been addressed. Kwa hiyo bill mimi nitaisupport, na mimi nawaomba ma MCAs wetu ili tukatoke katika utumwa wa kuwa sisi watumwa wa magavana, tujitegemee. Hiyo bill haina haja ukalie kwa governor because we want development. Inakupa nguvu na mamlaka na share yako kama ward rep na pesa zako za maendeleo mashinani. Na utakuta wengi watakaoipinga bill hii ni wabunge sisi.
Naam, Mtazamaji, je, wajua kuwa misitu ya mikoko au mangroves ina uwezo wa kusafisha hewa zaidi ya misitu ya kawaida? Hata hivyo, mikoko inapatikana tu katika maeneo ya pwani, ikisifiwa kwa kukinga makazi dhidi ya athari za mawimbi ya tsunami na kuwa maeneo ya kuzaana kwa samaki. Mark Namaswa alihudhuria siku ya kuhifadhi mikoko ulimwenguni, yaani Julai tarehe 26 huko Vanga na kuandaa ripoti ifuatayo.
Misitu ya mikoko inaashiria umefika maeneo ya Vanga, kaunti ya Kwale. Ni Julai 26, siku ya kuhifadhi mikoko ulimwenguni. Wakazi wa Vanga wameamkia kupanda miche 1500 ya mikoko. Jalala Mtwana ni mmoja wao.
Tunapata dawa kutokana na mikoko, na pia vile vile mikoko inazuia mmomonyoko wa udongo.
Maafisa wa idara ya misitu nchini KFS, maafisa wa World Wide Fund for Nature na wengine ni miongoni mwa wageni maalum huku.
The plan for this area, which is around 4,400 hectares, has been developed. It brings together three community entities into one called Vajiki Community Forest Association. And therefore today I come here representing the Kenya Forest Service to sign the Forest Management Agreement, which then give the forest communities around this area a legal basis on how we can be able to engage together in co-management and also for them to draw benefit as per the management plan.
Mikoko inasifiwa kwa uwezo wa kusafisha hewa mara 3 hadi 5 zaidi ya misitu ya kawaida. Huku mnayo misitu ya mikoko, lakini hii ni idadi ndogo dhidi ya uchafuzi wa mazingira kutokana na gesi za carbon.
When you see a mangrove like this growing, you can dig 4 meters deep, you'll still be getting the organic carbon, and that's a stored carbon.
Wenyeji hapa wamejipanga chini ya mwavuli wa miungano ya kijamii ya kuhifadhi misitu au Community Forest Associations. Mpango huu unawapa nafasi ya kupata malipo ya hewa kaa au carbon credits, kumaanisha wachafuzi wakuu wa hewa kama mashirika ya ndege na nchi zilizostawi huwapa mgao fulani wa fedha kwa kupanda miti ya mikoko kwa niaba yao. Hata hivyo, kwa sasa bado fedha hizo ni chache mno.
Kwa wengi wa wakazi wa maeneo ya pwani kama hapa maeneo ya Vanga, kutunza mikoko sio kwa sababu tu ya kuwa na misitu maeneo haya, lakini ni kwa sababu pia kwamba mikoko ni maeneo ya kuzaana kwa samaki.
Uchumi wetu sisi kama wakazi wa Vanga tunategemea uvuvi, na ndiposa kuwepo kwa msitu huu unatusaidia kwa hali hizi za kuendeleza maisha yetu na kipato cha samaki kupatikana kwa wingi.
Vita dhidi ya uharibifu wa misitu ya mikoko na upanzi wake bado vinaendelea. Nao wakazi wa maeneo ya pwani ya kusini mwa Kenya wana machache ya kusherehekea kuwepo kwa mikoko kwenye fuo zao.
Our experience in the last 11 years of working with communities is that communities have the awareness of conserving the forest, and in this case the mangroves, because they have learned that these forests are theirs.
Ilipokuja tokea tsunami ni kwamba sisi tulinusurika kutokana na mikoko. Ile tsunami, lile vimbi ambavyo kwamba ilikuwa linakuja, basi ilikuwa linazimwa nguvu sana ni mikoko.
Takwimu za punde zaidi zaashiria kuwa ulimwengu umepoteza takriban 40% ya mikoko tangu miaka ya 80. Bila shaka hivi ni vita vinavyoanza ufuoni hadi angani. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, shukran Mark kwa taarifa hiyo inayohusu mikoko. Naam, basi wamiliki wa ardhi katika eneo la Kiwanjani, kaunti ya Isiolo wameelezea wasiwasi wao baada ya taarifa kuibuka kuwa bwenyenye mmoja kutoka nje ya kaunti hiyo anapanga kuwatimua kutoka katika kipande cha ardhi ambacho wamedai kuishi kwa zaidi ya miaka 40. Hii ni kutokana na umiliki wa kipande hicho cha ardhi ambacho kimegawanywa vipande 74 na kuishi zaidi ya familia 700.
Hii ardhi ambayo tunazungumzia juu yake ni 10 hectare, na wale ambao wanaishi ni 74 plot owners ambayo kwa jumla ni 750. Na hii kesi imeendelea kuanzia 2014 hapa kote Isiolo, na jamaa ule ambaye amepeleka sisi kotini ni mtu kutoka Kiambu, sio mkaaji wa hapa.
Alikuwa sisi na shimbanga hapa shamba yetu, tunajenga hapa maka hiyo nyinyi nasikia yote. Leo una mambo hama kwenda kotini, hiyo mtu atabana angalia sisi, anaangalia hiyo mtu tu. Mimi nashangaa Hiyo mtu moja sisi hii watu yetu mtu moja kaenda ke Embu iko mtu anabatiwa shamba. Sisi naweza kupata shamba hakuna. Watu yetu ni maskini, ajui kazi.
Mtu akakaa akakaa siku nyingi, akakaa akatukujia tena, akasema hapa ni shamba yangu nimepatiwa. Tukasema hapa hakuna kitu wewe uko naye, we nenda. Mtu anajaribu njia yoyote mpaka anatushikia lawyer, anatutoa, anasema mtoke hapa, si kwenu, hapa ni kwangu, ni ploti yangu, ni ardhi yangu, ni shule yangu. Anaita Totorio, anasema tokeni hapa, hapa hakuna, nyinyi hamna haki naye. Si tukaenda county, tunaenda kueleza county council, county council naambia sisi hakuna kitu yeko naye hapa, mwende nyinyi. Sisi tukienda hakuna kitu naangaliwa, maneno na nyamaziwa tu.
Tukiachana na hayo, viongozi wa ODM wa chama cha ODM wamemshutumu mbunge wa Kapsaret kwa matamshi yake kuhusu sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer na hatua ya kukamatwa kwa aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich. Wakiongozwa na mwenyekiti John Mbadi, wabunge hao wamesema kuwa matamshi ya Sudi yanalenga kuficha ukweli kuhusiana na vita vinavyoendelea dhidi ya ufisadi.
Who used to abuse Honorable Uhuru Kenyatta more than me. So I want to tell this young man called Sudi, do not try me, because you do not have the expertise, you do not even have the skills. Pambana na hao wezi kabisa, tafuta hao mpaka kila kona, wakamatwe, wawekwe ndani, pesa ya umma ifanywe nini?
Na hata mimi nashangaa Bwana CS, wakati nilikuwa kwa resist, I was not as rude to the president as the members of Jubilee. Hata kama tulikuwa tunapigana na Uhuru, lakini hatukumtusi vile wale viongozi wengine wa Jubilee wanamtusi.
Wakiongozwa na Murkomen wanasema ya kwamba dams zile Kimwarer na Arror lazima zikamilishwe, lazima zijengwe. Mimi nataka uliza hao swali moja. Kama imechunguzwa na pesa imeibwa 63 billion, pesa ya kumaliza hiyo damu inatoka wapi? No. Huwezi kulipa mradi moja mara mbili. Mradi imeshalipwa, watu wameweka hiyo pesa kwa mfuko. Sasa pesa nyingine ya kumaliza mradi inatoka wapi jamani?
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko sasa amewataka magavana wenzake kubali mgao wa shilingi bilioni 316 zilizotolewa kwa kaunti kutoka serikali ya kitaifa na kukwamua mgogoro ambao umekuwepo baina ya magavana na serikali kuu. Sonko amesema mgogoro huo huenda ukaathiri huduma kutoka maeneo ya mashinani endapo mgogoro huo utaendelea kati ya bunge la kitaifa na lile la seneti.
Jana rais alisema kwa sasa serikali haina pesa. Ile pesa 316 billion magavana tumepewa, kwa sasa tuchukue ile iko. Hiyo ni rais, sio Sonko. Mimi naambia magavana wenzangu, kwa sasa tuunge mkono rais, tuchukue ile pesa iko. Maybe financial year inayokuja economy ya Kenya itakuwa imeenda juu kidogo, then tutaongezewa pesa kulingana na katiba ya Kenya vile inasema Article 203 sub article 2 of the Kenyan Constitution inasema asilimia 15 ya revenue ya nchi ndio itakuwa mgao wa ugatuzi.
Na watu wanne wamekamatwa hapa jijini Nairobi kwa kujihusisha na shughuli ya haramu. Mwanamke mmoja anayeaminika kufanikisha shughuli hizo zinazohusisha kuwadunga wateja dawa za kulevya na kuwaibia, kuvunja nyumba na hata maduka za wafanyabiashara bado anasakwa na polisi. Hebu tumsikilize Caroline B na taarifa hiyo.
Msako uliofanywa Jumamosi na kundi la maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI na kikosi cha kupambana na dawa za kulevya ulisababisha kukamatwa kwa watu wanne wanaoaminika kujihusisha na shughuli haramu hapa jijini Nairobi. Maafisa hao wamekuwa wakiendeleza uchunguzi kuhusiana na watu hao wanaosemekana kuwa na njama ya kuiba mali kutoka madukani, kwenye magari na nyumba za raia. Miongoni mwa waliokamatwa ni Catherine Njanja Wangechi anayefanya kazi katika duka la kuuza dawa la Njakwa Chemist iliyoko katikati mwa jiji. Yvonne Odhiambo Oduor alikamatwa nyumbani kwake eneo la Gashigi Apartments iliyoko Nairobi West.
Akiwa na dola bandia zilizotiwa alama ya UNAID. Joshua Murimi Ndegwa na Nelson Njoroge walikamatwa dukani mwao eneo la Munyu Road hapa Nairobi. Walikamatwa wakiwa na risasi 8, panga moja, kadi za simu na fomu za usajili wake, kamera, saa aina ya Rolex na Seiko, televisheni na rununu kadhaa pamoja na vipakatalishi zaidi ya 100. Mshukiwa mwingine Charity Gashambi Njuguna bado anasakwa na polisi. Uchunguzi unadhihirisha kuwa Catherine mwenye duka la dawa husambaza dawa za kulevya kwa Yvonne na Charity ambao hutia katika vinywaji na chakula cha wateja kwenye vilabu na hoteli. Wateja wanapokosa fahamu, Nelson na Joshua huwaibia na kuchukua neno siri au pin za ATM na M-Pesa, kisha huomba mikopo kwenye simu zao na kutoa fedha hizo. Dawa zinazotumika na washukiwa hao zinasemekana kutumika katika matibabu na vipimo vingi husababisha kukosa fahamu, athari inayoweza kudumu kwa siku mbili. Washukiwa hao wanne wanazuiliwa katika stesheni ya polisi ya Muthaiga. Caroline B, KTN News.
Na mtazamaji, hii leo tukiangazia marudio ya makala ya Tembea Kenya. Je, unakumbuka Ziwa Magadi lilojawa sifa kedekede kwa aina ya ndege flamingo? Abiri nami basi tuelekee katika kaunti ya Kajiado, tutembee. Ziwa Magadi lipo kusini mwa Kenya katika eneo la Bonde la Ufa, na hapa katika kaunti ya Kajiado ziara yetu kuelekea ziwani inang'oa nanga. Ziwa Magadi lina ukubwa wa kilomita mraba 100 na huwa limejaa maji yaliyokolea kaboneti ya sodiamu ambao huwa na kiasi kikubwa cha madini ya trona. Asili ya chumvi hii ni chemichemi moto zinazopatikana katika bonde la Ufa. Chemichemi hizo huwa kaskazini magharibi na kusini mwa ziwa hili. Chemichemi hii ya maji si kivutio tu kwa watalii, bali ni suluhu kwa yoyote yule aliye na tatizo la ngozi na mifupa, ikiaminika kama dawa tosha inayotibu magonjwa haya milele.
Daktari wa hospitali kadhaa kama Kenyatta Hospital walikuwa wanakuja hapa kuogelea kivyao, wakajua haya maji yanasaidia, ikawa wanaleta wale watu wanaokuwa na skin diseases. Watu walikuwa wanaenda kule Loliondo, but wakaja wakujua hapa pia ni Loliondo ya pili.
Wakati wa kiangazi, 80% ya ziwa huwa limejaa madini ya kaboneti. Wakati wa msimu wa mvua, chumvi huwa inapungua ziwani, kisha uzidi tena maji yanapokauka na kuacha chumvi nyeupe. Ziwa hii ya Magadi ni maarufu kwa aina mbalimbali za ndege wanaoishi kando kando ya ziwa hilo kama vile flamingo. Na kwa wageni wanaopazuru hapa, basi mahala pa kujipumzisha si tatizo, kwani mahema haya yaliyoboreshwa kwa ustadi yametengewa wageni wanaotalii sehemu hii. Chemichemi hii ya maji moto tuliyoipata machweo ya jua ni chemichemi isiyokauka wala maji yake kupungua, kuwe na jua, mvua au hata mafuriko. Maji yake yanaaminika kuwa safi na hata wakazi wa hapa huyatumia kuogea. Vilevile maji haya yakiwa makazi ya samaki. Na basi mtazamaji, taarifa hiyo ya Tembea Kenya ndio inakamilisha awamu yetu ya kwanza taarifa za Mbiu Wikendi, lakini hapo mwendo wa sehemu yetu ya pili, samahani, itakuwa tunaangazia makala maalum ya wakongwe wa soka, na hapo mwendo wa saa 11 kama asemavyo Bwana Paul Nabiswa kuwa siasa zina wenyewe, basi atakuwa anazungumza nasi ndani ya siasa za kanda. Zidi kutazama runinga KTN News. Mie ni Frida Mwaka, tukutane tena hapo mwendo wa saa 1 kamili.